Ni katika viwanja vya Kendwa Rocks inapopatikana kampuni ya Skydive Zanzibar. Tupo na msanii Mwijaku ambaye amepata fursa ya kuskydive huko angani kuangalia fursa zilizopo katika kisiwa cha Zanzibar, na huyu hapa Mwijaku anatuelezea jinsi ilivyokuwa.
Nimepata kitu ambacho katika maisha yangu sikutegemea kukipata. Nimepata exposure ambayo sikutegemea kama nitakuja kuipata. Na maandalizi hapa mwanzo walikuwa wanani encourage, wananiambia kuwa usiogope, umekula, kama umekula usishibe sana, yani usiwe umeshiba sana. Kwa vitu wameniambia hapa, na maelekezo makubwa ni kumsikiliza yule ambaye unapanda naye juu. Kwa mwanzo hapa nilipata, nikawasikiliza, nikaingia kwenye ndege, tukapanda. Tulipofika katikati baridi likawa kali. Unajua wengine sisi miili yetu tumetoka Dar es Salaam tumekaa kwenye joto, baridi likawa kali. Nikamwambia yule msaidizi wangu, nikamwambia I feel so cold. Najisikia baridi sana. Akaambia usijali, ni hali kwa sababu tumepanda juu mrefu. Wanasema futi 6,000 tulienda. Futi 6,000, kwa lazima hali ya hewa ibadilike. Kwa pale nikaanza kuingia na uoga. Kwa kawaida sisi watamaduni huwa ukishaingia kwenye sehemu fulani, nikaanza kumuomba Mungu mwenyewe. Nikaanza kusoma Yasini pale Ayatul Kursi, nikanasoma namuomba Mungu kwa sababu hali ya hewa ilishanibadilika na nikawa umeingia na uoga. Sikawa sio normal, nisidanganye, kwa sababu ile ndege iko wazi, huwezi kuzoea hivi vitu wazungu ndio wamezoea. Sisi mimi nikawa sio mimi tena pale. Nikawa tunamuuliza hapa kwa tunashuka ambaye sana tunashuka relax na kupush. Pale nikaogopa, na alivyonipush pale kiukweli, uongo dhambi, niliogopa wakati napushiwa pale nililia. Lakini baadaye akaja akanigusa hivi kama vile kanitoa kwenye usingizi. Usijali, tuko pamoja. Na yule mwingine akaja kwa mbele yangu akamwambia relax, usilie. Jiachie ka mikono hivi. Ndio nikaweka mikono hivi, clip na skim mtaziona, nikaweka mikono hivi. Baadaye akaniambia sasa nikunje mguu juu, nikaukunja mguu juu. Okay, akaambia fumbua macho, kuna kidude nikakivaa, nikafumbua macho. Sasa nikaanza kuangalia mandhari ya nchi yetu ya Zanzibar ukiwa juu. Kwa kweli mandhari yanavutia, lakini nikaa sijaangalia vizuri kwa sababu bado hajafungua parachuti. Alipofungua parachuti sasa lile ndio nika relax, maana kufungua parachuti sasa mna relax. Kwa hiyo nikaangalia ghafla nikaona naye kabadilika, anaanza kunipeleka hivi sasa. Nikamwambia hii nini limekatika? Akaambia hapana. Nikamwambia no, no, stop stop, tukaanza kuzungusha sasa. Pale nikaanza kusikia kichefuchefu. Nikaanza kutema mate, mate akajaa mdomoni, nikaanza kutema, akamwambia usiteme mate, mate yakanamwangukia yeye. Usiteme mate, usiteme mate, usiteme mate. Nikamwambia usilifanye hivi sana na tumbo linavurugika. Kwa hiyo nimeendelea, baadaye akaja akaligandisha. Kama mnaona kuna muda tukaenda hivi kidogo, nikawa na kwa juu nikaanza kuiona mandhari ya Zanzibar. Kiukweli sasa pale alivyotulia ndio nikawa na enjoy pale. Ukawa unaona mazingira, naiona mji, hadi Ikulu nimeiona. Mbali ya Ikulu nimeona hadi mji kabisa, naona Zanzibar ilivyo na green. Mimi nichukue nafasi kwanza kuwapongeza watu wa Zanzibar. Wanasema ukitaka kujua nchi yako imechafuliwa au haijachafuliwa, angalia juu uone green. Bwana, juu kuna green nzuri. Wanasema skydive ni nzuri kwenye nchi ambayo ina unatural, una uhalisia mwingi. Yaani wanasema natural resources hizi miti miti minini. Ikiwa ya uhalisia mingi ndio utaenjoy. For mimi ningewaambia wageni au watu wanaotoka mataifa ya jirani waje waki dive kutoka kwa huku kwetu, una enjoy sana kwa sababu unaona green, unaona jinsi nyumba zetu zilivyojengwa, unaona lifestyle za watu, mijengo. Lakini kuna hapa katikati tuliposhuka sasa tunaona vile watu wanavyoamka kwenye vyumba vyao, wanavyoinama, unaangalia juu kwao, unaona ile lifestyle yetu. Kiukweli inavutia sana. Na mimi niwaambie kupitia ROYAR TOUR hivi vitu ndio watakiwa wazungu wavione. Kwa sababu wengine wa mataifa ya jirani wanaweza wakahisi vitu labda vipo kwao tu, huku havipo. Sasa mimi niwaambie huku vipo tena ambao vinavutia zaidi kuliko kwao. Kwa sababu huku unaona vitu vina uhalisia. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wakazi wa Zanzibar. Kiukweli mapokezi ya ROYAR TOUR yametuonyesha kuwa serikali zetu ziko tayari kuamua kutufungulia sisi fursa. Kwa hiyo niwaambie kila mtu ashughulike pale alipo. Jianzie pale ulipokuwepo. Kidogo ulichokuwa nacho anza nacho. Kama nchi imeshafunguka basi inshallah biidhnillah tutapata riziki. Na sio kwenye utalii tupo. Mimi nina hakika Rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyotoka nje na kurudi hapa hajaenda kutangaza utalii tupu. Kaenda kuingia mikataba mingi ambayo italeta tija kwa Tanzania, italeta tija kwa mtu mmoja mmoja ambao mimi na yeye tutakwenda kunufaika. Angalia mimi nimeenda Mikumi, nimejionea watalii walivyoingia, wanakwambia it's amazing. Hakuna rais ambaye amefanya vile. Wenzetu Rwanda walitutangulia, lakini hakuna marais wengine ambao wamefanya vitu kama vile. Wanafurahi, wanasema tukujitegemea kama Tanzania ndio mlima Kilimanjaro unapatikana. Tanzania tukujua kama wanyama ambao huwezi kuwapata sehemu yote unawapata pale. Kwa hiyo ni tumuunge mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono Dr. Mwinyi, tuwashike, tuwaonyeshe kuwa wanachokifanya. Unajua unaweza ukakiona kidogo lakini kikubwa. Kwa hiyo tuwape hope, tuwape nguvu ili wafanye makubwa zaidi. Mimi na uhakika hawa mabwana marais wetu wakikaa chini na sisi tukiwa support, tunaweza tukafika mbali sana. Kwa hilo walifanya tutafika mbali sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.